Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy, kitu ambacho kilitokea na kilitrend sana hapo jana. Hii bwana ni kufuatia kwa zile chokochoko ambazo amezianzisha Diamond Platnumz baada ya kumkandia Harmonize Konde Boy kwenye posti ambayo alikuwa akimsifia Rayvanny. So kama unakumbuka vizuri ni kwamba bwana Rayvanny alifanya show kule Marekani. Sorry, alifanya show kule Ulaya, yani Europe, United Kingdom, ambapo ilikuwa ni show za tunzo za moja kati ya channel kubwa tu hapa duniani ambayo inafahamika kwa jina la MTV, na hii show ilikuwa ni ya upande wa Europe. Hii ni MTV ya Europe kwa sababu tunajua kabisa kwamba MTV bwana ina matawi mengi, kuna MTV Africa, kuna MTV Base USA Marekani, na kuna MTV Base ya kule Europe. So tunzo za kule Europe zinafahamika kwa jina la MTV EMA, yani MTV Europe Music Awards. So hizo tunzo bwana zilikuwa zimeshirikisha watu wengi sana, hata Diamond pia alikuwa nominated. Pia vile vile moja kati ya watu ambao wamefanya kazi na Rayvanny, ambao yeye ndo aliyemwalika Rayvanny awepo naye katika stage wa perform pamoja, ambaye anafahamika kwa jina la Maluma. So ni kwamba bwana Maluma ni moja kati ya wasanii wakubwa sana wa Kilatin. Huyu jamaa ni Mcolombia, ni Latino music bwana ina take over the world, na this time around bwana wakamuomba collabo Rayvanny, wakafanya ngoma inaitwa Mama Tetema. Nadhani utakuwa umeshaifahamu na unaelewa nini nazungumzia. Sasa Maluma alikuwa pia amepata nafasi ya kwenda kuperform katika tunzo hizo za MTV EMA, na pia vile vile alikuwa nominated of course tuzo ya msanii bora wa Kilatino aliichukua yeye Maluma, lakini tunzo ya Best African Act amechukua Wizkid, Diamond amekosa. So Rayvanny of course bwana alipata nafasi ya kuperform wimbo wa Mama Tetema na ambao ameshirikishwa na Maluma, na wimbo huo bwana ameperform, mambo yalienda vizuri sana na amerepresent Afrika na amekuwa ndo msanii wa kwanza kabisa kutoka Afrika kuperform katika jukwaa la MTV EMA. So ukiachana hayo yote sasa, ni kwamba Diamond alimpongeza Rayvanny, lakini akadondosha dongo kwamba vijana kuweni na shukurani, muwe na fadhila na nidhamu, yani muwe na fadhila na nidhamu ili mfike mbali, msiishie kwenye miadarati. Hili lilikuwa ni dongo moja kwa moja kwa Harmonize. Harmonize pia akatibuka, akaamua naye pia kama mbwai iwe mbwai, akavujisha siri ya Diamond kwamba anakula unga. So mambo yakawa ni ya moto kweli kweli, mambo yakawa ni ya moto mpaka leo hii bado hiyo imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zina trend sana mitandaoni. Na this time around bwana, kuna mdau mmoja ambaye ni supporter wa timu ya Konde Music Worldwide amefunguka mambo mengi sana mazito, nataka umsikilize kwa sababu yeye amekuwa ni mtu wa pili sasa kufunguka au kuzungumzia hili swala. Atakuwa ni mtu wa tatu of course. Wa kwanza alikuwa ni Mange Kimambi, ambapo Mange Kimambi mwenyewe pia amepigilia msumari na kudai kwamba Diamond bwana anapenda sana chokochoko, amekuwa akimchokonoa sana Alikiba. Alikiba ni mpole, waga replay, waga na nyamaza. Lakini this time around bwana ameingia pabaya kwa Konde Boy, ukimchokonoa anakujibu, na ndo kama hivi kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize amemvunjia heshima Diamond na kuvujisha siri kwamba anakula unga. So hayo ni maneno ambayo alisema Mange hapo jana kupitia posti yake ya Instagram. Lakini ukiachana na hilo sasa, ni kwamba huyu hapa ni mdau mwingine na yeye pia amekuja kuzungumza ya kwake, ambapo huyu bwana amefuatia baada ya Abu Kibanga naye kumchana Diamond. Hebu kwanza tumsikilize kwanza Abu Kibanga, kama jana ulipitwa. Ni kwamba Abu Kibanga bwana alifunguka ya kwake, and then na huyu jamaa naye pia akaja akasema ya kwake. Msikilize kwanza Abu Kibanga hapa one time.
Yaani wabongo wanafiki. Maana nilikuwa najua habari kubwa ni kuhusiana na Rayvanny kwenda kuimba kwenye show ya Maluma. Maana sio show ya MTVM bana. Rayvanny kaimba show ya Maluma, MTVM hawamtambui. Sasa kumbe habari kubwa ni kuhusiana na yule mteja. Tunafanyaje kuhusu kumpelekea methadone? Kila kona, kila sehemu unayopita habari ni ya yule mteja. Mteja anataka kuacha watoto jamani, mteja. Mteja na familia na bado anaendelea kubuya yale madude.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Abu Kibanga hapo jana. Na ukisikia issue ya methadone, methadone ni zile dawa ambazo wanapewaga watu ambao wameathirika na maunga Ili warudi katika hali za kawaida. So ukiachana na huyo ni kwamba mdau mwingine bwana naye pia alikuja akafunguka ya kwake, nataka pia umsikilize and then tuendelee tuangalie na maoni ya baadhi ya watu wanazungumziaje kuhusiana na hii issue kwa ujumla. Mambo bwana amekuwa ni mazito kweli kweli na imekuwa ni moja kati ya story ambazo zime take over the internet tokea siku ya jana.
Yo, bana kiukweli mpaka hapa tulipofikia sasa hivi naweza nikasema kabisa Sadala hana mchango wote tena katika mziki wa Konde Boy. Kwa sababu haiwezekani kipindi Konde Boy akiwa pale kwake anataka kutoka, jamaa alimshika shati akamwambia nilipe milioni 600, kama usiponilipa sikupi stahiki zako zote. Konde Boy akapambana akamlipa ile hela. Sadala kaona haitoshi, akamdhulumu na kampuni yake ya kushuti video. Kaona haitoshi, kaenda kamundia timu ya machawa na watu wake waende wakazime mziki wa Konde Boy. Kaona haitoshi, kaenda katuma watu wake waende akatengeneze chokochoko kule, Konde Boy akaachana na Mama Paula. Kaona haitoshi, akaanza kuwafungia vioo na wasanii wote ambao walikuwa wanamsupport Konde Boy. Ukimsupport Konde Boy, mimi kwangu upati support. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amgeuzia kibao yeye. Sasa hivi hali ngumu kwake, amekosa tu za MTV EMA, lawama na vijembe anapeleka kwa Konde Boy. Sasa Konde Boy ndo yo bana kiukweli mpaka hapa
Yeah, so jamaa bwana ameelezea kiundani kuhusiana na hiyo issue. Ameelezea visa na visanga vingi ambavyo amekutana navyo Harmonize since alipojitoa katika lebo ya WCB Wasafi Classic Baby. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen na jamaa alikuwa na mengi sana ya kuzungumza, kuishia hapo, aliongea vitu vingi sana.
katuma watu wake waende akatengeneze chokochoko kule, Konde Boy akaachana na Mama Paula. Kaona haitoshi, akaanza kuwafungia vioo na wasanii wote ambao walikuwa wanamsupport Konde Boy. Ukimsupport Konde Boy, mimi kwangu upati support. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amgeuzia kibao yeye. Sasa hivi hali ngumu kwake, amekosa tuzo za MTV EMA, lawama na vijembe anapeleka kwa Konde Boy. Sasa Konde Boy ndo mmiliki wa zile tuzo. Yaani Sadala sembe na mwharibu, ugali unamharibu. Sadala unazeeka vibaya ndugu yangu. Kama unazeeka hivyo kwa sembe mzee, tunakusikitikia sana. Huu ni wakati wa vijana. Pole sana mzee, utakiwi huku. Sadala ndo kuisha habari yako. Jamaa pole sana. Yo bana.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen na of course wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation ambayo imetokea huko mitandaoni na mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Nataka kusomea hapa baadhi ya comment. Kwa mfano kuna jamaa hapa anasema kwamba bwana, mbona kama kiukweli hapa pointi nyingi sana. Kuna mtu hapa anaitwa Arafa Pilingo amesema bwana, lakini inspired, yani bila kujali hao yote kama ipo ipo tu. Kuna mtu mwingine amesema bwana, mnatuchosha na maisha binafsi ya watu. Kuna mtu mwingine amesema bwana, toka kama uso wangu akafyonza. Kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu mtu anampunga sana. Kuna mtu mwingine hapa, kiukweli mambo mengi sana yamekuwa, comment nyingi sana hapa zimekuwa ni za matusi. Comment nyingi sana hapa zimekuwa ni za matusi, kwa hiyo nashindwa kusoma, lakini wewe pia ukiwa kama mdau unalizungumziaje hili swala na unazungumziaje hizi issue zote ambazo zimetoka kuzungumzwa hapa leo? Weka maoni yako basi hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile basi hakikisha pia unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.